Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana, ni mwinjilisti. Mtu wa Mungu, leo nimeleta neno. Hili neno ninaomba tulitafakari kwa upamoja. Na hili neno nitakufundisha kwa hali ya juu na unyenyekevu wa juu. Ndugu zangu watu wa Mungu, wakati tulionao huu ni wakati wa mwisho. Sasa kama ni nyakati za mwisho, je, tumeshafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakurudishia sifa na utukufu wewe Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Sisi Baba ni watoto wako, tunahitaji msaada wako. Baba, waguse watoto wako kwa Roho Mtakatifu, akashuke katikati yao, aseme na maneno haya pamoja nao. Nami Bwana nitumie, kwa maana sisi ni watumwa tusiokuwa na faida, katika jina la Yesu. Amen. Leo nitakuletea kichwa cha somo kinaitwa maombi ya kujibiwa. Maombi ya kujibiwa. Sasa na maombi hapa nitazungumzia vipengele vitatu, viwili, maombi ya kujibiwa na maombi yasiyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanayojibiwa ni mtu pale anapojishusha, anajishusha viwango vya juu, yani anatenga muda wake sana kuwa karibu na Mungu. Anafunga. Cha kwanza ni kufunga na kuomba. Cha kwanza ni kufunga na kuomba. Cha pili ni kusoma Biblia. Cha tatu ni kushuhudia, unawashuhudia hata majirani. Cha nne unatoa sadaka. Na utoapo sadaka yako usitoe kwa manunguniko. Leo watu wanatoa sadaka kwa manunguniko. Mimi nimetoa, mimi nimetoa, mimi nimetoa, mimi nimetoa. Mungu anapotenda muujiza akakuponya wewe, hebu isifike mahali ukamfanyia mipaka Mungu. Ndiyo maana maombi, kuna maombi yanayojibiwa na maombi yasiyojibiwa. Wewe unafikiri kwamba Mungu ni nani? Mungu ni wa mazoea zoea. Ndugu zangu, leo tutahubiri sana. Humo mtandaoni tutahubiri sana. Lakini tusipotaka na kujishusha na kujinyenyekesha, ndugu zangu, tutakuwa watu wa kulalamika kabisa. Kuna watu wengi sana wanaombewa, wanazunguka sana kwenye mafuta na maji, wanazunguka kila makanisa, lakini shida yake ni kwamba utoaji wake anapotoa, yani Mungu muwekea mipaka. Ndio maana maombi yake hayajibiwi. Watumishi wa Mungu wanajitesa kula na kunywa, wanajitesa kula wasile wasinywe, yeye wanamwombea halafu apokee chochote. Kuna watu wengi sana, wengi tu ambao wananipigia simu tuombee, naombea, wanapokea muujiza. Hakuna mtu anayerudi na kusema asante Yesu. Hakuna. Na hata kama wakisikia ujenzi kwamba nyumba ya maombi inajengwa, anakwambia basi, siku nyingine basi. Yaani anamgeuza Mungu wa mazoea. Ngoja nikuambie kwamba Mungu akikasirika anaweza akakurudishia ugonjwa. Mimi nakwambia kabisa. Tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10. Tuone wenzetu walifanya nini hapa. Anasema, tazama nikaogopa, tazama Akatazama sana akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Huyu hapa akaogopa sana. Malaika walipomshukia, kumbe sadaka zake zimefika na malaika wametumwa. Je, angelikuwa anatoa sadaka kwa manunguniko, anatoa sadaka kwa kumfanyia Mungu mipaka kwamba umetoa leo, siku zingine hamna. Na watu tunakasumba kweli. Akitoa hiyo sadaka yake anataka uombe kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, maisha yako yote, yani hiyo sadaka iwe kama utumwa. Mungu sio wa hivyo. Nikwambie tu. Ndio maana kuna wenzetu wenye hekima ya Mungu wanatoa alafu ananyamaza kimya, na unasikia kabisa mtumishi wa Mungu, ile siku nilipotoa ile sadaka ukaomba, kwa kweli nimepokea muujiza wa ajabu. Hutasikia tena na kuambia kesho niombee, kesho kutwa niombee, kila dakika niombee, kisa ile sadaka uliyoitoa. Sasa hayo maombi ndiyo maana hayajibiwi. Maana yako unamfanya kama Mungu hana macho, haoni kama wewe umetoa, haoni kama wewe una shida, haoni kama unahitaji kupona. Matendo ya Mitume ndio inatuelezea kwamba sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni juu. Yaani maana yake tabia na moyo wake, kanuni, tabia wa moyo, yani tabia ya moyo, ndugu zangu watu wa Mungu, ndio inafanikisha wewe kuwa karibu na Mungu. Mungu akikuona, Mungu atakapokuona jinsi unajinyenyekesha, yani ukifaulu vitu kama hivi hapa, kwanza ukaishinda tamaa ya mwili. Kwenye kutoa usimwekee mipaka, muda wote unawaza neno lake. Ndugu yangu, utakuwa muda mwingine Roho Mtakatifu anashuka anaongea kama mimi hapa ninavyoongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa watu wa Mungu tunashindwa vigezo na masharti. Hata kama hivyo, yani katika huduma utaona vitu vingi sana katika huduma ambavyo mpaka unawaza unaomba, unamwombea toba kwamba Mungu wewe uliye mbinguni wamjua huyu mtu ana kusudi gani. Sasa Mungu akituangalia anaona kwamba matendo yetu ni ajabu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, sali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazia. Mungu unapotoa sadaka anaelewa sirini mwako, nasema Baba, na mimi ninaona kwamba saa hizi dakika kama hii watu watumishi wa Mungu wanafunga na kuomba kwa ajili ya kuniombea. Na mimi nimelipata kanisa la kiroho, nimepata huyu mtumishi. Baba, mimi hii sadaka, yani unanena naye sirini, ninaitoa na ukanizidishie mara 100, hafu nyamaza kimya uone. Lakini unatoa, unataka uombewe leo, kesho, kesho kutwa, mwezi, mwezi mzima, mwezi. Alafu sadaka uliyoitoa yani ndio imfanye mtu kuwa utumwani kweli. Hivi kwa nini Mungu tunamfanyiaga hivyo? Ni kwamba tunakuwa tulijui neno au tunalijua neno tunafanya tu makusudi. Ndio maana Mungu anayazuia maombi.
Mungu anashindwa kujibu maombi kwa tabia zetu za ajabu. Wenzetu walitoa sadaka, mioyo yao ilikuwa mizuri, na ndo maana malaika wanashuka. Wenzetu walitoa sadaka kwa unyenyekevu. Ibrahimu alienda kumtoa mwanae Isaka, alinyenyekea. Wewe Mungu amekuponya magonjwa, umemtolea Mungu kiasi gani? Hata akiwa mbinguni anaona kweli huyu kwenye kapu la mwanangu leo ameingiza kweli hela, ameingiza hii sadaka. Ngoja nikwambie, kuna wakati huu tulionao watu wa Mungu, tusipojua kujinyenyekesha, kuna wakati tutapita kwenye shida tuwezi kuomba, lakini kumbuka sadaka zako zile unazozitoa zinapaa mpaka mbinguni na maombi yako, ndipo ataleta malaika nini? Watakuletea wewe majibu kulingana na matendo yako. Tumeona watumishi wa Mungu wakishuhudia sana, watumishi wa roho aliye sijui wapi, nadhani alishuhudia yule mtumishi, akasema alikuwa ni mtumishi mkubwa, alikuwa na washirika wengi, alikuwa na magari mengi, lakini kumbe katika magari yake mengi hakujua kwamba ninapotoa kitu kuwasaidia hawa watumishi wadogo wadogo ama walio hali ya chini, ninamfurahisha Mungu. Alipokufa ndipo akapelekwa sasa, akarudi tena, ndipo akaja na ushuhudia. Kwa hiyo kuna wakati tunajibiwa maombi, kuna wakati hatujibiwi, na matendo yetu yanakuwa ni machafu. Huwezi ukajibiwa, wewe una hasira, wewe unawatukana wenzio, wewe unawawazia wenzio mabaya, unawachonganisha wenzio, mpaka leo wako polisi, mpaka leo hao walirogwa kwa sababu ya maneno yako, alafu leo unataka kubarikiwa hivi hivi. Hivi kuna Mungu astahili hiyo? Tukumbuke maovu kwanza tuliyokwisha kuyatenda huku nyuma, alafu kisha tujitakase, tuvunje, tuwaendee wale watu, tuwaombe toba, kwamba ndugu yangu, mimi kukupeleka polisi kwa kweli hiyo siku tu niliingiliwa shetani, nisamee. Mimi kukukata panga kisa huu mpaka wa shamba sikuwa mimi, nisamee, nisamee kweli, nimeshamjua Mungu. Lakini tambua yule mtu umemfanyia mambo maovu, kule rohoni mwake anaongea, nakwambia hivi, nafsi hii na neno ndani ya kinywa humu yatoka maneno ya baraka na maneno ya nini? Ya laana. Akitamka neno litakupata mama, akitamka neno litakupata baba. Sasa uombe toba mbele za Mungu kama bado yuko hai, bado kama ameshakufa, omba sana toba na utakaso. Alienda amekulani. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine tushindwa kujibiwa. Madhabahu za kwetu kule walikuweko wamwaga damu, walikuweko waganga, Na sisi tukaenda tukashirikiana nao waganga, Mungu akachukizwa. Hivi kweli watu wa Mungu tutafika kwa staili hiyo? Mungu atusaidie sana kabisa, ili maombi yako yajibiwe, moyo wako ufue kabisa, moyo wako, yaani fua chochote, kuanzia kwenye macho, nywele, kucha, yote. Yaani fua takataka zote, yaani fua, sugua kabisa, mpaka ujiangalie kweli, Mungu, nimefika kweli kiwango hiki, ndipo utamuona Mungu. Lakini kama sivyo bado. Mungu atusaidie sana, na uwe msomaji wa Biblia sana. Hapa nitaishia leo hapa kukumbusha. Tunakumbushana safari ya mbinguni, lakini usiache kushare. Share, bonyeza hiyo kengele nyekundu, sambaza neno la Mungu kama vile umechanganyikiwa. Fanya kazi ya Mungu wakati ndo huu. Yaani wewe usiangalie ni nani, wewe mtumie, aangalie asiangalie, wewe umemaliza na mpe maelekezo kwamba bonyeza hiyo kengele nyekundu na wewe share.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla sijamnani malizia sasa, ninaingia kukuongoza mwongozo wa kusoma Biblia ama kufungua Biblia. Tunaanza na kitabu cha Mwanzo, kutoka Mwanzo unaingia Kutoka, kutoka Kutoka unaingia mambo ya Walawi, kutoka mambo ya Walawi unaingia Hesabu, kutoka Hesabu unaingia Kumbukumbu la Torati, kutoka Kumbukumbu la Torati unaingia Yoshua, kutoka Yoshua unaingia Waamuzi, kutoka Waamuzi unaingia Rutu, kutoka Rutu unaingia Samueli wa kwanza, kutoka Samueli wa kwanza unaingia Samueli wa pili, kutoka Samueli wa pili unaingia Wafalme wa kwanza, kutoka Wafalme wa kwanza unaingia Wafalme wa pili, kutoka Wafalme wa pili unaingia Mambo ya Nyakati wa kwanza, kutoka Mambo ya Nyakati wa kwanza unaingia Mambo ya Nyakati wa pili, kutoka Mambo ya Nyakati wa pili unaingia kitabu cha Ezra, kutoka kitabu cha Ezra unaingia Nehemia, kutoka Nehemia unaingia Esther, kutoka Esther unaingia Ayubu, kutoka Ayubu unaingia Zaburi, kutoka Zaburi unaingia Mithali, kutoka Mithali unaingia Mhubiri, kutoka Mhubiri unaingia Wimbo Ulio Bora, kutoka Wimbo Ulio Bora unaingia Isaya, kutoka Isaya unaingia Yeremia, kutoka Yeremia unaingia Maombolezo, kutoka Maombolezo unaingia Ezekieli, kutoka Ezekieli unaingia Danieli, kutoka Danieli unaingia Hosea, kutoka Hosea unaingia Yoeli, kutoka Yoeli unaingia Amosi, kutoka Amosi unaingia Yona, kutoka Yona unaingia Mika, kutoka Mika unaingia Naumu, kutoka Naumu unaingia Habakuki, kutoka Habakuki unaingia Sefania, kutoka Sefania unaingia Hagai, kutoka Hagai unaingia Zekaria, kutoka Zekaria unaingia Malaki, kutoka Malaki unaingia Mathayo, kutoka Mathayo unaingia Marko, kutoka Marko unaingia Luka, kutoka Luka unaingia Yohana, kutoka Yohana unaingia Matendo ya Mitume, kutoka Matendo ya Mitume unaingia Warumi, kutoka Warumi unaingia Wakorinto wa kwanza, kutoka Wakorinto wa kwanza unaingia Wakorinto wa pili, kutoka Wakorinto wa pili unaingia Wagalatia, kutoka Wagalatia unaingia Waefeso, kutoka Waefeso unaingia Wafilipi, kutoka Wafilipi unaingia Wakolosai, kutoka Wakolosai unaingia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza unaingia Wathesalonike wa pili, kutoka Wathesalonike wa pili unaingia Tito, kutoka Tito unaingia Filimoni, kutoka Filimoni unaingia Waebrania, kutoka Waebrania unaingia Yakobo, kutoka Yakobo unaingia Petro wa kwanza, kutoka Petro wa kwanza unaingia Petro wa pili, kutoka Petro wa pili unaingia waraka wa Yohana wa kwanza, kutoka waraka wa Yohana wa kwanza unaingia Yuda, kutoka Yuda unaingia Ufunuo. Mpaka hapo nadhani utakuwa umenisikia. Mtu wa Mungu, jifunze kuifungua Biblia kwenda jinsi vitabu, kwamba nikitoka hiki naingia hiki. Zaidi ya kingine, jinyenyekeshe sana, yani jinyenyekeshe maishani mwako. Unyenyekevu na utoapo kitu usiwe na manunguniko jamani. Manunguniko, kusema watu, kusema watumishi wa Mungu, kuwateta. Yani acha kabisa ndugu yangu, usipende kupalilia moto, jishushe mbele za Mungu, simwekee Mungu mipaka, ili Mungu akubariki, Mungu akuinue viwango vya juu. Acha upinzani, yani kutoa kwako mpaka ujisikie kwamba nimejisikia, ndo unatoa kilicho bora. Kama hujajisikia unatoa vitu vya ajabu ajabu tu. Mungu atusaidie sana. Mimi naishia hapo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwaherini sana, ninawapenda. Share ujumbe huu, sambaza neno la Mungu, support kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu watoto wako wanakwenda kupokea. Wabariki kwenye ndoa, kwenye biashara, kila mahali, maofisini. Wape uwezo, walishe, wavalishe maisha ya kiroho, wakakue katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen.